Maombi yake Baba, ukasikie maombi yake Baba, ukasikie maombi yake sahihi. Ninaachilia damu ya Kalvari tunapoanza somo hili, e Bwana, ukasimame katikati yetu, mfalme wa amani. Ninafunga wakuu wa giza, nafunga roho za mapepo, nafunga roho za uchawi, nafunga roho za ushirikina, nafunga kwenye hewa, kwenye ardhi, kwenye mbingu. Ninapiga kila nguvu za giza, ninapiga kwenye hewa, ninapiga kwenye anga la kwanza mpaka lile la saba. Wakuu wa giza ninawafunga kwenye eneo hili kwa damu ya Yesu. Hawana mamlaka, ninawapiga kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, simama na ukuu wako Baba, simama na uwezo wako. Rabo senderiabosaka, ninaituma sadaka ya damu yako thamani ikapite kwenye hewa, ikapite kwenye ardhi, ikapite kwenye nyumba hii, ikapite kwenye nyumba yake, ikapite kwenye kila chumba, ikapite kwenye vitanda na uvungu, ikapite kwenye kona za nyumba, ikapite kwenye biashara, ikapite kwenye afya yake. Ninaachilia damu ya Yesu na ipite sahihi Bwana. Kila sayari waliokamata maisha yako kwenye sayari, ninaipeka sayari ya kwanza, sayari ya pili, sayari ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba na nane na ya tisa. Ninaachilia damu ya Yesu, majina yaliyoandikwa kwenye hizo sayari, ili watu wafungwe, ili wana wa Mungu wafungwe. Ninakukomboa kwenye hizo madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo sayari iwe ni Jupiter, iwe ni Earth, iwe ni Mars, iwe ni sayari yoyote, iwe ni Venus, iwe ni sayari yote iliyokamata maisha yako, iwe ni kuzimu chini, iwe kwenye anga, iwe kwenye mbingu, ninaachilia damu ya Yesu. Mwokozi. Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Yesu kwa upendo wake na uwezo wake. Hebu mwambie jirani yako, karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena, karibu nyumbani mwa Bwana. Hebu mwangalie basi kwa kutabasamu kama una furaha, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Shalom, shalom. Iwe nuru. Wapendwa, tuna kila sababu ya kumshukuru Roho Mtakatifu kwa upendo wake, kwa namna ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi katika wiki nzima hii, na tuko katika maombi ya ukombozi wa fikra, nafsi, akili. Ukombozi wa fikra, nafsi, akili vilivyofichwa katika sayari tisa, katika sayari tisa za dunia, za ulimwengu, actually za uumbaji wa Mungu. Tunaposema sayari pia dunia ni sayari pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaangalia kwamba kuna watu wengi sana wamefichwa nafsi zao, fahamu zao, akili zao, mawazo yao yamefichwa katika ulimwengu wa roho wa giza, yamefichwa kabisa. Maisha yake yamefichwa, baraka zake zimefichwa, kila analolifanya limefichwa katika ulimwengu wa roho. Na tulijifunza, tuliona kwamba ziko sayari ngapi? Tisa. Wale waliosoma majina magumu kidogo hivi, kama ulisoma naelewa. Kuna Jupiter, sisi dunia tuko tunaitwa nini sisi duniani? Earth, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko kwenye sayari ya ngapi sisi? Ya tatu kutoka chini. Kuna sayari ya kwanza, kuna ulimwengu mwingine, ya pili pia kuna sayari nyingine, ya tatu. Kwa hiyo kuna vitu huko chini vinaishi kuzimu. Kwa hiyo sisi tuko watatu. Baada ya hapo inafuata sayari nyingine na nyingine. Tunaona kuna moon, kuna mwezi. Tuliangalia sayari tulizonazo kama Earth ambayo ni dunia tulionayo sasa, na sayari na dunia hii inamulikiwa na sayari nyingine ambazo tunaona kwamba tunaweza moon ambayo ni mwezi, si ndio? Unaona hizo zote ni sayari. Kwa hiyo huko kwenye mwezi huko kwenye jua huko, yawezekana mtu huyu amefichwa kwenye mwezi, mwingine amepigwa na mionzi ya jua ya kipepo. Ile mionzi inaposhuka inashuka na nguvu ambazo sio za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima tuseme kwamba katika sayari tulio nayo sisi ya Earth tunaishi wanadamu, tunaishi viumbe hai. Kuna hewa, tunavuta hewa, Ukienda sayari nyingine hamna hewa. Ukifika kule ukiganda unaganda, hakuna upepo. Ndio maana kuna wakati ndege ikipaa sana, ikifika mahali fulani, wanasema sasa unaweza ukapata chai, ukapata kila kitu. Wale waliopanda kwenye ndege unaambia sasa kaa vizuri. Wale ma air hostess wanaanza kupita, wanakuambia sasa unahitaji nini? Maana hamna ndege tikisiki tena, maana imefika kwenye anga nyingine, anga nyingine ambalo hakuna nini, movement ya nini, ya winds, ya upepo. Ule upepo hakuna kule. Kwa sasa sisi tuko katika dunia yenye upepo mwingi, yenye ghadhabu, yenye changamoto, yenye mateso, yenye maziwa, yenye mito na bahari, yenye milima, yenye majangwa. Ndio hiyo earth ambayo ni dunia yetu ya sasa. Lakini Isaya 42:22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Isaya 45:3 inasema pia, Isaya ile sura 45 mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Sikia, anasema katika Isaya 42:22, tuangazie kwa anasema kuna watu waliofanya nini? Walioibiwa. Anatembea lakini nafsi yake imefanya nini mpendwa? Imeibiwa. Maisha yake yako shimoni. Walioibiwa na kutekwa, wameibiwa na kutekwa, wote wamenaswa kwenye mashimo. Mashimo ni kuzimu. Wamefichwa katika magereza. Kuna mwingine amenaswa, mwingine amefichwa, mwingine amefungwa kwenye gereza, mwingine ameibiwa. Lakini Biblia inasema hakuna anasema nini? Rudisha. Ni nani miongoni mwetu atakayesema rudisha? Wanaibiwaje? Wengine anatembea msukule, anatembea lakini msukule aliyoibiwa siku nyingi. Anatembea roho yake, mwili wake ni msukule, anafanyishwa kazi kijijini, anakata kuni, analima mashamba, yuko Dar es Salaam, lakini anaota yuko kijijini. Mtu huyu ameibiwa. Kwa hiyo anafanyishwa kazi katika ulimwengu wa nini? Wa roho wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo jingine anasema wengine wamefungwa kwenye gereza. Aliyefungwa kwenye gereza hawezi kutoka. Hicho ndio kifungo cha adui. Yaani wewe unafungwa kwenye gereza, no kutoka, hakuna kutoka. Amewekwa kwenye gereza huko ndani, na mtu anawekwa gerezani analindwa na nani? Na walinzi. Kuna mapepo yanakuwa yanamlinda mtu huyu. Unatamani aache ulevi, lakini kuna mapepo yanaulinda ulevi wake. Unatamani atoke kwenye vita, maana yuko kwenye gereza la ulevi, yuko kwenye gereza la uzinzi, yuko kwenye gereza la roho za mizimu, yuko kwenye gereza la wizi na utapeli. Lakini anapotaka kutoka, kuna majeshi yanayomlinda. Ndio maana katika maombi yako unapoomba, piga kwanza ufalme wa pepo unaokuzunguka. Kuna mapepo yanakuzunguka, achilia damu ya Yesu na kuyapiga kwanza. Piga mapepo yanayokuzunguka, yanayosema kwamba yanakulinda usije ukaijua kweli ya Yesu. So kuna mapepo mengine yanakugani, usiende kwenye maombi, usiseme hili hili ni la kwako, wala usiseme, maana yanakuzuia usije ukaja kwenye maombi. Yale mapepo yanamzunguka mtu asije akaenda kwenye maombi, akasali, akafanya na ibada, anasikia roho nzito. Anapotamani kwenda kwenye maombi anasikia anachoka sana, maana yale mapepo, majeshi ya mapepo yamemzunguka, anamwambia unajua huyu tukimwachia ataenda kwenye nini? Kwenye maombi, na atafanya nini? Atafunguliwa. Ndio sawa kwamba Mtu huyu amefungwa kwenye gereza, hayamwachii. Anatembea lakini amefungwa kamba, anatembea lakini maisha yake yamefungwa, anatembea lakini ni msukule wa fikra, msukule wa mawazo, msukule wa kazi, anafanyishwa kazi katika ulimwengu wa roho giza. Ndio maana anasema lazima wafunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anatangazia msamaha katika Ufunuo Yohana 12:11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha hata kufa. Na ile Isaya 60:11-12 anasema, malango yako yatakuwa wazi, hatafungwa mchana wala usiku. Yesu anasema kwamba katika Ufunuo Yohana 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wale ambao hawakupenda maisha yao hata. Iko damu ya Yesu inayotutetea, inayotuongoza, inayotupigania, inanyamazisha kila ufalme, inanyamazisha kila ngome, inanyamazisha kila kitu. Tunaona namna ambavyo Roho Mtakatifu anazungumza, lakini anasema wamekuwa mawindo, mwingine anawindwa. Unatembea lakini kuna watu wanakuwinda. Sikia, unapotaka kufika kwenye viwango vya kiroho, unapokuwa na spidi ya kutafuta ufalme wa Mungu, ukiwa katika sayari hii ya dunia ambayo ni earth, kuna watu wanapoona roho yako inaanza kukua, kuna wengine watatumwa na adui, watakuja kama malaika wa nuru, waje wakuangushe, na watakuja wakifanana kama wewe, lakini kumbe ni mbwa mwitu. Wanajifanya kondoo, kumbe ni nini? Mbwa mwitu. Wanakuja kuangusha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ndio maana anasema muwe wajanja kama hua, muwe wajanja sana kutambua kwenye sayari ya dunia tulio nayo. Shetani ana mbinu nyingi sana, atamtumia mtu ambao ni very very important kwako, ni mtu muhimu mno. Huyo huyo ndiye atakayeweza kutumiwa na adui akuangushe, akuangushe kwenye dhambi, ili kusudi usije kafika kwenye kusudi la Mungu. Na hata wakati mwingine shetani ataangalia mahitaji yako kama anahitaji fedha, atainua fedha ili hiyo fedha ikufunge. Ukipewa tu inakufunga. Maana katika ulimwengu wa roho ina madhabahu. Hii ni sayari, hii ni dunia yenye mambo ya ajabu. Na tukumbuke shetani aliwachiwa nini? Ulimwengu. Anasema mshtaki wenu yuko duniani akizunguka usiku na mchana akitafuta mtu afanye nini? Ammeze. Ananguruma mithili kama nini? Simba. Ananguruma kama simba usiku na mchana akitafuta mtu ammeze. Kwa nafikiri shetani utamwona katika damu na nyama, atawatumia watu wengine, watakwamisha huduma yako. Wengine watakwambia Bwana usiende kwenye maombi. Na hata wakati mwingine kwenye ndoto utatoa taarifa ambazo ni feki za adui, zinakuletea shida ndani ya moyo wako, kumbe ni shetani anatafuta. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia katika ulimwengu wa roho. Kuna watu watatumwa waje waharibu huduma yako, ili mradi kwamba tu usije ukafika kwenye destiny yako, kwenye ile ndoto yako ambayo Mungu amekusudia. Nimesema mwingine atatuma aje afanye nini? Akuangushe. Ndio maana anasema anatumia mawindo kwa kuwatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hizo taarifa za kiroho, namna ambavyo shetani anaweza akapanda kitu cha kwake kwenye maisha yako. Mtegemee Roho Mtakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, wanadamu wenyewe wamekuwa majanga. Ukipeleka shida ya mtu kwa mtu, inawezekana kama na yeye sio mvumilivu, kwa sababu na yeye ana majanga, atamwambia na mwingine. Unatoa taarifa zako ukijua unataka kusaidie, lakini kuna wakati mwingine kama hana Roho Mtakatifu atatoa, kwa sababu na yeye ana mambo yake wapi? Moyoni. Kwa hiyo mtegemee nani? Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nakuhitaji, naomba nifundishe, naomba nipe taarifa kwenye maono, naomba nipe taarifa nikiwa nimelala kwenye maono, nionyeshe. Nisitegemee akili ya mwanadamu wala nisitegemee akili zangu, nikutegemee wewe Yesu na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani Anakuwinda usiku na mchana kwenye sayari ya dunia. Anawinda watoto wako, anawinda uzao wako, anawinda baraka zako, anawinda hata biashara yako aiharibu, anawinda chochote kile kinachotokea kwako, anakwamisha mipango yako. Jana tulikuwa Kulangwa na mtumishi wetu, yofika mama yule akaniambia, mtumishi, sasa wameona ulikuwa unapaki gari huku, sasa unaingia unaleta hii gari nyumbani kwako mpaka hapa. Sasa njia mimi naopita na gari nikakuta wakasema kwamba walivunja nazi, wamevunja nazi, wamevunja na chungu. Hapo anatafuta nani? Mtumishi wa Mungu. Kwa nini unahubiri watu wanakombolewa? Kuna mlevi mmoja tu anasema, yaani na yule baba ana maroho yake, anajijua mwenyewe. So, wewe unafikiri anatafutwa nani? Wewe mtumishi, mchungaji unatafutwa na hawa, sio nyumba hii, ni wewe. Anaondoka na mimi nakutania, mimi ndo nakwambia Bwana, mimi nimeelewa sawa, lakini nakwambia. Nikamuuliza Robert, nipokee taarifa za mlevi? Anasemaje? Huyo ni punda tu ametumika. Mbona punda alisema? Huyu ni punda ametumika, ni kweli unatafutwa. Kwa hiyo wameenda chini, upande wa chini sasa kule ndio wakachukua chungu, wakakivunja chungu, walijua kama anaweza kutokea juu au chini. Huku walivunja nazi, huku walivunja chungu, wameandika na maandishi ya Kiarabu, wakaweka na mayai matatu. Sasa huku kwenye nazi, huyu mlevi alipopita akakuta nazi zimepasuliwa na ni nzuri tu za kupikia. Alichochukua akaanza kutafuna. Anasema wao walikuwa wanamtafuta mchungaji. Kweli mimi mchungaji? Mimi sio mchungaji bwana, mimi mlevi. Mimi ni mlevi. Amekuja imechorwa maandishi yanayotoka kushoto, anatafuna ile nazi. Watu wanamshangaa, anasema nini bwana, mimi nakula. Akatafuna akamaliza, akaambiwa shuka na huku chini, akakuta mayai. Alipoona mayai akaligonga kidogo, alijua yaiviza, akakuta ni yai la kuku wa kienyeji safi, wala halijapungua, liko vizuri. Akayabeba mayai matatu. Yeye anapika pale karibu na nyumbani kwako kunakojenga pale, ameteza mafiga matatu. Akapika ugali, akachukua na nyanya, akagonga. Kuna watu wanamfahamu hapo, wanacheka huko kule. Akagonga, akala msosi safi na nazi amekula na hajadhurika. Anasemaje? Mimi hawaniwezi. Wao wanamtafuta mchungaji. Kama mimi mlevi sijafa, watamwezaje mchungaji? Kisha fedha zako zilizofichwa kwenye sayari ya kwanza. Kuna watu fedha zao zimefichwa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya ambayo tumeshaandika, Isaya 43, 45:3. Isaya 43:5-3 nasema hivi: nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Sikia, Yesu anakuambia hivi, atakupa hazina ya wapi? Ya gizani. Wakuu wa giza wanakaa kwenye anga. Hazina ya wapi? Kwa nini anasema atakupa hazina ya gizani? Kuna vitu vya kwako vilivyofichwa kwenye giza. Anasema vilivyoko mahali pasiri. Fedha zako zimefichwa mahali pasiri kwenye anga. Nitakupa hazina ya wapi? Ya gizani iliyofichwa kwenye anga. Watu wengi sana fedha zao zimefichwa mahali pasiri na adui. Lakini anasema na mahali pasiri upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Kwamba utajua kwamba yeye ni Mungu, hata kama kuna mahali walificha fedha zako katika sayari ya kwanza au ya pili au ya tatu au ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya tisa. Anasema mahali pa giza, mahali ambapo anakaa shetani, vitu vinafanyika vya ulimwengu wa roho giza. Mahali pa giza panaitwa ulimwengu wa nini? Wa giza. Ndio maana anasema mahali pa siri pa giza, mahali ambapo kuna wachawi, kuna mapepo, wameficha taarifa zako, wameficha utajiri wako, wameficha elimu yako, wameficha maendeleo yako. Yesu anasema nitaliambia hilo giza litapike fedha zako, nitaliambia hilo giza litapike baraka zako. Iwe ni sayari ya tatu, iwe ya nne, lazima iachie kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, kwa masomo haya tunaenda nayo, hutabaki kama ulivyokuwa jana kwa jina la Yesu. Hutakuwa kama ulivyobaki jana. Nataka umiliki na kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya kwa jina la Yesu.
Ninajua kunakuwa na vita sana kwenye masomo kama haya. Nikaongea na mama mmoja akasema, tuishi unajua tukianza masomo kama haya, vita huwa inaanza kubwa kweli kweli. Ukiona vita inaanza ujue kwamba umemkanyaga mbwa nini? Mkia. Mbwa ukimkanyaga mkia hata kama anakupenda kiasi gani, atageuka kwa bahati mbaya atakung'ata tu. Maana umegusa mkia unauma sana wa mbwa. Ndio maana sasa kuna wakati mwingine unapotingisha mbingu, unapopiga standard ya maombi sawasawa na vitu ulionayo, unaweza ukashangaa ndio kama changamoto inaongezeka, kama vita inaongezeka, mandoto unaanza kuona taarifa, kuna vitu ambavyo huvioni unaanza kuviona, unajua unaanza kuwa delivery, maana macho yako ya rohoni yameanza kufunguliwa kuona kwenye sayari zote, maana tayari umeshagusa ufalme wa giza. Tashangaa kuna wakati unaweza kushinda hata kuomba. Ukiona hiyo hali inakujia, achilia damu ya Yesu, mwambie Roho Mtakatifu akuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuteka sayari, kuna mambo matatu ya kuzingatia. Kuteka sayari na kuzifunga hizo sayari za adui, kuna mambo matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, ingia kwenye toba na rehema. Ninaposema toba na rehema, toba ni ya kwako, rehema ni kwa ajili ya vizazi vya kwako kulikotoka kwenye familia yenu. Unaposema naomba rehema kwa ajili ya uzao wangu, yaani ule uliopo na hata ule ujao. Tunaposema naomba rehema ni standard ya ukoo, standard ya familia wote kwa pamoja, lakini toba ni ya mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye toba na nini? Na rehema, ili uweze kutekeleza sayari. Jambo la pili, piga roho za upelelezi katika ulimwengu wa roho giza. Piga roho za upelelezi katika ulimwengu wa roho giza. Maana kuna mapepo mengine unapoomba yanapata taarifa. Yanapopata taarifa katika ulimwengu wa roho, yanapopata taarifa katika ulimwengu wa roho, yanamwambia shetani na wachawi, huyu anaenda kufanya kitu hichi. Wanadivert, wanapita mbele ya safari yako na kublock ili usiendelee na kile ambacho unataka kufanya. Amen. Vunja roho za nini? Za upelelezi katika ulimwengu wa roho wa giza. Jambo jingine la tatu, mwalike Roho Mtakatifu. Mwalike Roho Mtakatifu, ialike damu ya Yesu, waalike malaika wapiganaji wa vita.